Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limeonya kwamba huenda watu milioni 1 wenye virusi vya HIV na wanaougua maradhi ya kifua kikuu TB barani Afrika wakaaga dunia kutokana na janga la korona kuwasimamishia matibabu. WHO imesema hayo katika ripoti ya kila mwaka ya bodi ya kutathmini utayarifu wa dunia mwaka 2020. Ripoti hiyo imesema huenda vifo vinavyohusiana na ugonjwa wa ukimwi zaidi ya 534,000 vikashuhudiwa katika nchi za eneo la chini ya jangwa la Sahara barani Afrika ndani ya miezi 12 ijayo, iwapo walioambukizwa virusi vya HIV wataendelea kukosa matibabu katika kipindi hiki cha janga la ugonjwa wa COVID-19. Kadhalika, ripoti hiyo ya Shirika la Afya Ulimwenguni inakadiria kwamba vifo 525,000 zaidi vya wagonjwa wa kifua kikuu vitasajiliwa mwaka huu 2020 ikilinganishwa na mwaka 2018 kutokana na wagonjwa wa TB kukosa matibabu kutokana na janga la korona. Kwa mujibu wa WHO, janga la korona limekuwa na taathira hasi kwa sekta ya afya ulimwenguni kutokana na kuvuruga utoaji wa matibabu kwa wenye magonjwa yasiyo ya kuambukiza kama vile kisukari, maradhi ya moyo, shinikizo la damu na saratani, hususan katika nchi zilizo na kipato cha chini. Idadi ya visa vilivyothibitishwa vya virusi vya korona ulimwenguni hadi sasa ni milioni 31.9 na vifo zaidi ya 970,000, huku visa vya ugonjwa huo barani Afrika vikifikia milioni 1.4, ambapo wagonjwa 34,327 wa COVID-19 miongoni mwao wamefariki na wengine milioni 1.1 wakipata afueni. Barani Ulaya, Rais Alexander Lukashenko wa Belarus ameanza muhula wake wa sita uongozini mwa nchi hiyo baada ya kuapishwa katika hafla ya siri iliyofanyika Jumatano tarehe 23 mwezi Septemba mwaka 2020. Hafla hiyo ilifanyika katika mji mkuu wa nchi hiyo Minsk na kuhudhuriwa na mamia ya maafisa wakuu serikalini, wanasiasa na wawakilishi wa vyombo vya habari. Kiapo hicho cha Lukashenko mwenye umri wa miaka 66 kinakuja wakati nchi hiyo inashuhudia maandamano ya majuma kadhaa sasa, mengine yakihusisha watu zaidi ya 200,000 kupinga matokeo ya uchaguzi ambao Lukashenko alishinda huku akimtaka aondoke madarakani. Tayari Umoja wa Ulaya umejitokeza kupinga kuapishwa huko kwa haraka kwa rais huyo ambaye ameiongoza nchi hiyo yenye jumla ya watu milioni 9.8 kwa muda wa miaka 26. Hatimaye maafisa wawili wa polisi wamepigwa risasi wakati maelfu ya watu wakiandamana katika mji wa Louisville baada ya mahakama kuamua kwamba wanaotuhumiwa kumuua mwanamke mweusi Breonna Taylor hawatachukuliwa hatua. Hasira za waandamanaji nchini Marekani zimesababishwa na Bi Taylor mwenye umri wa miaka 26 kupigwa risasi mara kadhaa baada ya maafisa wa usalama kumvamia nyumbani kwake mwezi Machi. Kilichochochea maandamano hayo ni afisa anayeshukiwa kufanya mauaji hayo Brett Hankison amefunguliwa mashtaka tofauti kinyume na matarajio ya wengi, huku maafisa wengine wawili wakisalia huru bila kufunguliwa mashtaka yoyote. Marekani imeendelea kukumbwa na visa vya mauaji ya watu weusi, vitendo vinavyohusishwa na maafisa polisi wazungu na kuacha maswali mengi kuhusu uwezo wa taifa hilo kupambana na ubaguzi wa rangi. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.